Na mwanaharakati Edwin Kiama almaarufu Mwalimu Mutemi wa Kiama ameachiliwa huru na mahakama kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslim. Kiama ametolewa marufuku ya kuzungumzia mikopo yoyote inayochukuliwa na serikali. Kiama alitiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani akihusishwa na kuchapisha picha za kuwadhalilisha ama kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Mwanaharakati Edwin Kiama anakabiliwa na shtaka la uhalifu na matumizi mabaya ya mitandao, ikisemekana kwamba alitengeneza picha za kudhalilisha Rais Uhuru Kenyatta na kuzisambaza mitandaoni. Baada ya kufikishwa mahakamani hapo jana, upande wa mashtaka uliomba kuruhusiwa kumzuilia kwa siku 14 zijazo, lakini ombi hilo likakataliwa na hakimu mkuu mwandamizi Jane Kamau katika mahakama ya Milimani.
Also considered all other laws as referred to by the parties, that is the Criminal Procedure Code, Computer Misuse and Cybercrime Act, where interestingly, as I researched under the petition 206 of 2019, that is Bake, B-A-K-E versus AG 2020, Justice Makau held that the act was valid and dismissed the said petition.
Kiama aliachwa huru kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslimu na kutakiwa kupiga ripoti kwa afisa anayeshughulikia kesi hii kwa siku 10 zijazo. Aidha, Kiama amepigwa marufuku kutumia akaunti zake za mitandao ya kijamii, hususan kuzungumzia mikopo ya kitaifa. Mikopo inayochukuliwa kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF imeibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, wengi wakitaka Kenya inyimwe mikopo hii. Kesi inayomkabili Kiama itatajwa tena tarehe 20 Aprili mwaka huu. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.